Derby ambayo leo ni tarehe 3, ikiwa ni siku 11 zimesalia kwenda tarehe 15 ya tarehe ambayo imepangwa ya Kariakoo Derby. Tumeona Simba mlitoa ratiba ya mwezi wa 6 ikiwa mna michezo mitatu ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini hapo jana wapinzani wenu wametoa ratiba yao na wao michezo miwili tu ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, huku derby ikiwa imewekwa kando. Umeona hilo GB, na tunaenda kukutana na kitu gani kwenye hili?
Unajua ndio maana ukaambiwa ili uwe na timu bora unatakiwa uwe na vitu vinne: uongozi bora, uwe na benchi la ufundi bora, kikosi bora na mashabiki bora. Yanga vitu vile anavikosa. Yaani uongozi bora na mashabiki bora. Na ukikosa mashabiki bora huwezi ukawa na uongozi bora, kwa sababu uongozi bora unatengenezwa na mashabiki bora. Mashabiki bora ni watu wa aina gani? Ni wale ambao wanasifia na kuikosoa nini? Kukosoa uongozi. Yaani maana yake unaujenga uongozi wenu. Sawa, lakini kama mashabiki wakiwa wapuuzi na wapumbavu, yaani watakachokizungumza viongozi wao na wao wanaenda nacho hivyo hivyo, hapo hakuna timu itakayojengeka. Si umeelewa eh?
Kuna timu
Itakayojengwa. Umeelewa?
maana gani?
Maana yake uongozi utabakia kama ulivyo. Kama uko negative utabakia kuwa negative. Kama upo positive utabakia kuwa positive. Kwa sababu positive positive, negative positive. Ndio uongozi wa Yanga ulivyo. Lakini Simba mashabiki ni bora. Sasa uongozi ukiwa negative tayari mashabiki wanakuja juu. Kwa hiyo uongozi unarudi unakuwa positive. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi mashabiki bora tunaujenga uongozi wetu. Si umeelewa? Na viongozi wetu wa Simba ni viongozi ambao waelevu. Wanaelewa nini maana ya uongozi. Si umeelewa? Na ndio maana wako tayari kukosolewa, na hata ukimkosea akununii. Hata umtukane hapo umseme, akishagundua kwamba hichi nilichokifanya sio, ndio maana bwana akazungumza hivi. Where you are going to be a friend of him. Si umeelewa? Lakini kwa hao wenzetu wa upande wa pili walichokifanya, wamewakamata wale mainfluencer wao, wamewafungia hivi, bap, wamewekea wigo. Kila wanapotaka kwenda timu wanawabeba bure, wanawapeleka na gari yao kabisa. Watawahudumia guest, watalala, watakula, watakunywa, mpaka hela za kuendesha maisha za familia zao nyumbani wanawapatia. Sio, umeelewa? Sasa hii ina create ni technical grants. Ile inakuwa kama technical grants. Yaani kama vile neo-colonialism. Yaani mzungu alipotaka kutawala nchi za Kiafrika sasa. Umeelewa eh? Kiuchumi, kisiasa anakuachia, mnakuwa mko huru, mnaendesha mambo yenu. Lakini kiuchumi anawatawaleni. Ndio hiyo tunapata neo-colonialism. Umeelewa eh? Ni tendency ya one country to control another country economically. But politically you are neutral. Politically you are free. Si umeelewa? Ndio anachofanya Yanga. Yaani pale uoni kama hapa ninatawaliwa, ila kuna dalili utaziona. Dalili ni zipi? Tunaziita silent features of neocolonialism. Sasa kwa Yanga hizi zinaonekana kama hizo technical grants. Unashangaa tu Japani anakuletea hela, jenga barabara, si China anakuletea hichi, fanya hichi. Lakini what do they want? They want raw material market and area for investment. Umeelewa? Anajua akikupa misaada utazoea, ukishazoea basi moja kwa moja wao wakija kuhitaji kitu kwako area for investment utawapa. Wakihitaji area for market vitu vyao vije uviuze, viuzwe kwa bei wanaotaka wao utawaruhusu. Utawekewa trade liberalization, utaletwa vitu vingi. Sasa wewe mshabiki wa Yanga elimu hii anayo hii. Unaona, ndio maana nakwambia sisi mashabiki bora kwa sababu tumesoma, tunaelewa. Si umeelewa? Ndio uongozi wa Simba ulivyo. Lakini kwa Yanga sasa, Yanga imekuwa kama neocolonialism. Walichokifanya viongozi wa Yanga wamwekea wigo wale mashabiki wao. Chochote wanachokitaka wanawapa, jezi wanawapa bure, ma-t-shirt yakichapishwa wale wanawapa bure, wanawaruhusu kwenda kuongea na wachezaji, wana vitu vingi, kwa hiyo wako free. Sasa ule free wao wanaogopa kuupoteza. Hawezi hata siku moja Kevo, hawezi hata siku moja Mwalimu Yanga, hawezi hata siku moja Godi Yanga, hawezi hata siku moja Uchebe, hawezi wote wale kina Utopolo si nani Makianga. Injinia akosee au uongozi ukosee, alafu watoke hadharani kwenye media hizi waseme kwamba hapa mlichofanya sio. Usajili wa Azizi Andambwile ndo awe mbadala wa Khalid Aucho, hapo mmetudanganya. Hawawezi kusema. Wao watabaki kwenye positive, watasifia tu. Si umeelewa? Kwamba huyo Chama mmemsajili kishabiki kibiashara, lakini hawezi kuja kutusaidia kitu Chama.
Kashindwa kuisaidia Simba misimu 6. Anawezaje kuja kuitoa Yanga hapa ilipo aipeleke huko nchi ya ahadi? Hawezi kusema hivyo vitu. Matokeo yake tunakuja kuzungumza sisi kina GB 64 ndio tulizungumza kwamba Yanga ni kidevele kiduka King Kimaraga.
Maana yake
Yaani kwamba Yanga timu imechoka, timu ishapotea. Ndio maana kidevele kiduka King Kimaraga ishafilisika. Lakini wao wameshindwa kuongea haya. Kwa nini? Anajua nikiongea hivyo, anajua nikiongea haya sitapata ruksa ya kusogea Jangwani. Sitapata ruksa ya kuonana na viongozi. Sitapata ruksa ya kupata safari ya kwenda Manyara, sijui Zanzibar, sijui wapi. Sitapata ruksa ya kupata viela vidogo vidogo through Yanga. Na ndio maana hata majina yao mainfluencer wao wanajiita Godi Yanga, Kevo Yanga, Mwalimu Yanga, Maki Yanga, Utopolo Yanga. Nitafutie mtu wa Simba anajiita Simba zaidi ya dadangu Agi, kwa sababu yeye wa zamani ili apate utambulisho alikuwa mdogo akajiita Agi Simba, ndio mpaka sasa hivi Agi Simba. Lakini Mzalamu anaitwa Mzalamu, Pasi Milioni anaitwa Pasi Milioni, Dr. Mo anaitwa Dr. Mo. Umeelewa? GB 64 anaitwa GB 64. Hakuna Simba mbele, sio mzazi wetu Simba. Sasa wewe Godi Yanga, Mwalimu Yanga, Kevo Yanga, sijui nani Yanga, Yanga ndo babako, una mzazi wewe. Umeelewa? Sasa ile uyanga uyanga ndo matokeo yake. Sasa wamevaa joa, hawawezi kukosoa. Lakini Simba sisi tunakosoa. Mimi nilienda mpaka polisi, unalifahamu hilo? Mimi nilikuwa ndani. Msimu wa mwaka jana timu sielewi. Simba yangu inapotea. Kwa nini iache Simba inapotea? Acheni niende jela. Niliwaambia kabisa niko tayari kwa lolote. Lakini naitaka Simba. Si Simba imeenda finali. Bila ya kuongea vile Simba ingeenda finali. Nilikubali kwenda jela kwa sababu ya Simba. Simba imeenda finali kwa sababu ya mimi kwenda jela. Niliwaambia kabisa viongozi, nifanye lolote mnalotaka. Na msinitafute, nipigieni simu kama polisi niteni. Mimi niko Karume, nifuateni hapo. Lakini Simba hii sio Simba yetu. Fanyeni usajili, msiletee wazee, niliwaambia. Umeelewa? Tunaletewa kina Swadogo, tunaletewa kina Bakari Sari. Mtu kashamaliza mpira, yani yuko nyumbani unamleta aje kuchezea Simba. Matokeo yake tumeletewa kina Mavambo, tumeletewa kina Chinchas Hawa, Chinchas Hawa sasa hivi MVP. Ile ni product ya GB 64. Tumeletewa kina Okejepha, kina Kagoma, kina Shabu Karabu, Pimpin Kamara Musa.
Shamo
Nilimkataa Manula, niliwaambia Manula akikaa golini nikimwona tu uwanja wa Taifa mimi natoka. Umeelewa? Ayubu ya grade anaumia tu. Mo usitutanie, tuletee kipa. Ulitweet 2023 kwamba ili tuende finali tunahitaji tupate Amazing goalkeeper. Nilimkumbusha Mo kwa simu. Kenda kanichukulia Pimpin Kamara Oloya, akavunja mkataba milioni 900 ile. Kaleta Pimpin Kamara, hakutupeleka finali.
amewapeleka fainali.
Tuleteni wachezaji wenye umri mdogo miaka 24 mwisho. Leo anakuja Jincha Zawa miaka 22, Kagoma miaka 23. Mukwala nani Mukwala miaka 24.
Joshua Mutale.
Joshua Mutale miaka 22. Anakuja Karabusho miaka 23. Timu ina kwenda finali. Lakini ile yote kwa sababu tulijisacrifice. Kwa mshabiki wa Yanga hilo hawezi.
Kwa hili ambalo linaendelea la derby Yanga unazungumzia mashabiki walipaswa kufanya nini? Kwa sababu wao wanaona viongozi wako sahihi na wamekubaliana na kile viongozi wamezungumza.
Unajua, ngoja hawa viongozi wetu walivyo, shinikizo kubwa linatokea kwa mashabiki. Wanawasikiliza mashabiki. Umeelewa? Wale walichapa fulana hatuchezi kibiashara. Wakaona fulana zinanunuliwa na mashabiki wa Yanga, na maana Yanga wenyewe wanasupport mashabiki na wanachama kwamba kweli hatuchezi. Umeelewa? Wakachapisha fulana zingine hatuchezi ng'oo. Umeelewa? Kwa sababu mara ya kwanza wakati wanamuogopa Mpanzu wakasema hatuchezi. Alivyoongezeka Joshua Mutale tu, walivyoona Mutale wakaongeza ng'oo. Fulana zikanunuliwa. Kwa hiyo sasa hivi wanasema hatuchezi ng'oo. Kwa hiyo viongozi nao wanaangalia mashabiki. Na maana sasa hivi viongozi wanaogopa kusaini zile barua. Na wanaogopa kusema kwamba timu itakuja. Wanaogopa nani? Mashabiki. Lakini hii si tunaichukulia kama minding game. Yaani viongozi wangu wanajua kabisa hawa ni minding game. Na hata sisi mashabiki wa Simba tunajua hawa watakuja.
Ni kama wamewawekea mtego.
Wametuwekea mtego watu pumbavu. Sasa sisi tuna akili nyingi, afu mashabiki tuliokwenda shule na viongozi wetu wamekwenda shule. Leo Mangungu ana digrii 2 mpaka 3. Try Again ana digrii 2. Huyu ukizungumzia yule nani Crescent Magoli, yule ndo kabisa alishakuwa mkurugenzi wa NSSF. Sasa unamdanganya nini? Mtu kashaingia katembea manchi yote duniani huko. Daraja lile la Kigamboni lile ni yeye wakati huko mkurugenzi wa NSSF.
Jengo lile pale unaona tawa ile pale ya NCCF hapa Karume nini? Boma hii. Ile yote ile chini ya utawala wake. Sasa wewe utamuongopea nini yule mzee? Ukija bosi wetu ndo usiseme uchumi kasoma ana akili nyingi kuliko tajiri yoyote hapa Tanzania. Si umeelewa? Kwa hiyo watu wote wana akili Simba. Simba, nature ya Simba ni timu ya wasomi tangu ilipoanzishwa 36. Wasomi walijitenga kutoka kwenye ukanda mbili, wamekataa ukanda mbili wakaenda kuanzisha timu yao. Na ndio maana Simba mpaka leo nature yake ni ya wasomi wasomi tu. Kina Sachs katoka Uingereza na degree zake kaja kuanzisha Simba. Umeelewa? Lakini Yanga pale ni wabeba mizigo Kariakoo. Wafanya kazi masokoni humu. Hata leo ukiangalia nature ya Yanga ni wabeba beba mizigo tu. Simba sisi watu wasomi mpaka sasa hivi ukiangalia viongozi, mtafute kiongozi ambaye hajaenda shule pale. Leo unapomzungumzia Kaduguda na degree 2, lakini Yanga wauza chipsi, wauza viazi ndo wanapenda Yanga. Lakini Simba ni timu ya ukimkuta anauza chips basi kaenda shule. Mbona kama mimi nauza chips lakini nina form 6 na certificate ya nini? Ya education.
GB, baadhi ya mashabiki wa Simba ama wadau wa mpira wanaamini kwamba Yanga ni wajanja, wanataka kuwatega kwenye 18. Kwenye hili wao unazungumziaje kwamba wanasema hawataleta timu uwanjani?
Unajua mashabiki wa Simba ni welevu sana. Mashabiki wa Simba ni welevu mno na sisi wenyewe tunalifahamu kwamba hawa wameweka kama mtego. Umeelewa eh? Yaani kama vile unavyoona kwenye dini. Sawa? Kwenye dini ni afadhali ukaamini swala la uwepo wa Mungu, ni afadhali ukaamini Mungu yupo, ukafanya yaliyokuwa mema na ukaachana mabaya, afu uende usimkute Mungu, kuliko kujifanya kuamini kwamba Mungu hayupo ukaendelea kufanya ushenzi hapa chini ya ardhi ya mgongo wa ardhi, alafu ukaenda ukamkuta Mungu, utakuwa ni mja ambao uliopata hasara. Sasa Simba ndo tulivyo. Sisi tunaamini Yanga anakuja. Wao ndo wanaamini hawaji, watajua wao. Sisi haituhusu swala wao, hatuchezi ng'oo. Sisi haituhusu. Si watu wa Simba wote we believe. Pamoja na uongozi wetu, wachezaji wetu na benchi la ufundi. Tunaamini Yanga sisi anakuja. Si umeelewa? Kwa hiyo tunajiandaa na mechi tarehe 15. Sisi tunahesabu siku. Kwa hiyo hatutegeki. Kwa hiyo kama wao wameweka mtego wanajisumbua. Si umeelewa? Sisi tunaamini ratiba imeshapangwa na TFF na bodi ya ligi. Tarehe 15 ni mechi ya ngapi? Mechi ya Simba na Yanga ya derby. Kwa hiyo sisi tunajua tarehe 15 kuna mechi. Na TFF pamoja na bodi ya ligi wakitaka kujua ukubwa wa Simba CAF na FIFA waahirishe tena hii mechi.
Wakitaka kujua
Ukubwa wa Simba katika kufuatilia kesi waahirishe hii mechi. Si ukienda sisi kasi hapo ni mtu hapo ndani. Si umeelewa? Yaani tunawaambia kabisa angalizo. Mechi baki pale pale tarehe 15 saa 11 ndio game inachezwa. Kwa hiyo isisogezwe mbele wala isirudishwe nyuma.
isisogezwe mbele.
Tarehe ishafahamika, Simba tunajiandaa na wao wajiandae. Umeelewa? Sawa, sije wakaanza kusema oh tulisema hatuchezi tumelazimishwa tuja. Tunawaambia kabisa wajiandae. Tuna jambo letu tarehe 15. Twende tuangalie nani alifanya usajili bora, dirisha kubwa na dirisha dogo. Dirisha kubwa ilionekana nani alifanya usajili bora. Imeonekana Simba ana timu bora isipokuwa kwa ujinga aliofanya Kayoko wa kukataa penalti zetu tatu za Kibu Denis na goli moja ndio ikasababisha Yanga wapate pointi 3 kwa kupitia Kijili. Kujifunga kwa Kijili kwa bahati mbaya. Lakini Yanga hana uwezo wa kuifunga Simba msimu huu. Na Simba mpaka sasa hivi hana uwezo wa kuifunga. Hamna timu yoyote Tanzania yenye uwezo wa kuifunga Simba kwenye ligi. Yaani Simba amefungwa mechi hii na kwa sababu wamechoka wamecheza mechi za back to back mpaka finali zile. Ndio ametufunga nani? Kwenye nani Singida, kwenye CRDB Federation. Lakini kwenye ligi Simba haijafungwa. Yaani ndio timu pekee mpaka sasa hivi haijafungwa kwenye nini? Kwenye ligi. Ile mechi ya Yanga mimi sihesabu kama Simba amefungwa. Ile Simba amedhulumiwa. Kama Kayoko angekuwa fair, Simba saizi alikuwa kashamfunga Yanga. Si umeelewa? Hata ile mechi ya nani ya Ngao ya Hisani, Yanga bado hajamfunga Simba. Penalti ya nani ya Kijili ile na yule Shadrack Kiboka alivyomtia mguu ambavu. Ile ilikuwa penalti ile, ilikuwa tunaenda kwenye matuta. Kwa Yanga msimu huu si hajatufunga, hana timu ya kutufunga. Simba tuna timu bora na kipindi kile Simba haijaungana. Sasa hivi Simba imeungana. Mimi nakwambia Yanga atapata tabu. Simba hawezi kumkimbia Yanga kwa sababu Simba katoka kucheza na Berkane finali. Yeye katoka kwenye makundi. Umeelewa? Simba amecheza na Al Masry nusu finali. Timu inayoshika nafasi ya 4 mpaka sasa hivi kwenye ligi ya nini? Ya Misri. Ligi namba 1 barani Afrika. Tumemtoa. Simba amemtoa Al Hilal Tripoli. Simba amemtoa Klabu Constantine. Simba amemtoa SS Sfaxien.
Timu tano tumecheza nazo, kaja kutudhulumu huyu wa mwisho, naye alikuwa atoke vile vile. Sasa kama timu ina uwezo wa kucheza na timu za ukanda wa unafu, ukanda wa mpira, yaani zile timu katika tano bora, Simba peke yake na ndo kaingia pale kutoka Afrika Mashariki na Kati, na Kusini kaingia moja Mamelodi, lakini timu tatu zimetokea ukanda wa unafu. Ukija kwenye kumi bora, timu karibuni 7 zimetoka ukanda wa unafu. Simba ana uwezo wa kushindana nazo, anazipiga. Simba umeogopa Yanga? Timu inatoka matopeni kule kwenye vyura.
Jibi wanasema mashabiki wa Yanga, hata nyie Simba wenyewe mnaendelea kutamani kwamba wawe na shinikizo hili ile kwamba hawaleti timu na hamtamani kuona wanaileta timu uwanjani.
Hayo ni maneno yao, ni maneno ya wachambuzi, ni maneno ya wachambuzi wa mchongo pamoja na waandishi wa habari wasiojielewa. Hakuna mshabiki wa Simba ambaye anaweza akatamani eti Yanga asije uwanjani. Umeelewa? Mimi namwombea Yanga aje tulipize kisasi chetu. Najua msimu lazima tulipe. Zile tano lazima zilipwe tena. Bila wamelipa. Na hajalipa bado goli moja tunawadai. Kwa sababu 5-1 ukitoa zinabakia 4. Sisi tumewafunga 5-0. Lazima tuwapige tena. Si umeelewa? Lazima tuwapige tena.
Hivyo mnawatamani waje
Yaani tunatamani 4-1 hawajalipa akina Luis Miquissone na Chama. Sasa hivi ndo tunawasubiri tena. Lazima tuwafunga tena. Kwa sababu tumeona mapungufu mengi. Simba ambayo haina Mpanzu. Si umeelewa? Joshua Mutale Mukwala bado hawajafunguka, hawajaungana. Yanga kashindwa kuifunga ile mpaka Kijili anajifunga na refari anakataa penalti tatu. Simba hii sasa ishaungana na ina Mpanzu ndani. Mukwala kawaka, Mutale amewaka. Tayari kile timu ishaungana. Fadlu Davids kashaielewa ligi ya Tanzania. Kashaisoma Yanga. Wewe unafikiri kitatokea nini? Hapo Aziz Ki hayupo. Ukija namba 2 wao yule nani? Nani huyu? Atulo Kwasi hayupo. Wewe unafikiri itatokea nini uwanja wa Taifa? Ndio maana wanakuambia hatuchezi ng'oo. Na sasa hivi alivyoondoka Azizi wameongeza ng'oo ng'oo. Maana yake walisema hatuchezi kwa sababu ya Mpanzu. Wakaongeza ng'oo baada ya kuona Joshua Mutale amewaka kama Mpanzu, zaidi ya Mpanzu. Yaani anataka kufanana sasa na Mpanzu. Mukwala limewaka, wakazidi wakaongeza ng'oo. Sasa hivi kaongezeka Mutale tena, wameongeza ng'oo ng'oo ng'oo. Kwa hiyo hatuchezi ng'oo ng'oo ng'oo.
za kutosha.
Umeelewa? Kwa hiyo Yanga hawana kikosi kizuri cha kucheza na Simba. Na especially uti wa mgongo wa ushambuliaji wa Yanga ni Aziz Ki.
Nimekutana na maneno wanasema kwamba Simba ikichezeshwa na refa tofauti na Arajiga ndio wanapata ushindi, lakini akisimama pale Arajiga ambao anaaminiwa kwamba anasimamia sheria zote za mpira, Simba ni ngumu sana kuondoka na ushindi kwa sababu mpo hapo mlipofika nafasi ya pili kwa sababu ya kubebwa na mareferees
Hayo ni maneno tu ya wachambuzi. Hayo ni maneno ya wachambuzi. Kwani Arajiga kachezesha mechi ngapi za Simba? Kachezesha mechi nyingi. Kwani Arajiga mechi ya Yanga aliyofungwa na Azam, mechi alichezesha nani?
wenyewe.
Si Arajiga wewe, mbona wao wamefungwa? Sasa si maneno ya mashangingi hao. Ushangingi tu ndio unaona nani. Lakini Simba refa haina. Sisi tumechezeshwa na marefa wakubwa barani Afrika huko. Tushazoea kuchezeshwa na marefa ambao tena kuna VAR. Yaani ukifunga kitu lazima kiwe pure. Penalty ukipata lazima iwe pure. Yaani VAR inachuja each and everything. Impurity zote zinatolewa. Na tumefika finali. Sasa ligi yako ya Tanzania hii.
Simba iko tayari kwa ajili ya Kariakoo Derby tarehe 15.
Sisi tuko tayari refa awe yoyote. Tena wakitaka wampe hata Kayoko tena. Sisi tuko tayari. Sasa hivi atapigwa magoli hata mita 40. Umeelewa? Simba tuko vizuri sana.
Asante GB.
Thanks a lot.